Wakamuuliza Mungu, je, tuupandie mji wa Ai tuupige? Mungu anasema pandeni. Wanaenda kupigana vita, wakifika wakapigwa mara ya kwanza, wakarudi. Wakamuuliza tena Mungu, je, tuupandie mji wa Ai Bwana? Wasema pandeni, mtashinda. Wakafika tena mara ya pili wakatandikwa. Yoshua akajua hapana, kuna kitu kina shida. Akararua mavazi yake na wazee wa Israeli wakasema, Mungu umetutoa nchi ya Misri, kwani tuje tuaibike? Na Ai kalikuwa ni kamji kadogo, kanchi kadogo kadhaifu, lakini wakapigwa mbele ya nchi ya Ai. Mungu akasema, Waisraeli mmefanya dhambi, nyie taifa zima mmefanya dhambi. Mungu haangalii mtu mmoja, anaangalia watu wengi. Anasema mmefanya dhambi wote. Unaona hapo, baada ya kusema hivyo, wakararua mavazi yao, wakaanza kupiga kura za kiroho, wakaanza kupiga kura. Jamani, ni nani? Ghafla ikachaguliwa nyumba kwa nyumba, ukoo kwa mkoo, ukoo kwa ukoo, akatokea Akani. Akani akaambiwa na Yoshua, mwanangu, mpe Mungu utukufu, umefanya nini? Akasema, tulipoenda vitani, vile vitu vilivyowekwa wakfu tu nikavificha viko kwenye hema yangu. Akasema, kwani umemtenda Mungu dhambi? Umetusababisha tupigwe. Akaletwa Akani na watoto wake na mke wake na mifugo yake na kila kitu chake, wakapigwa kwa mawe wakafa. Sasa mtu mmoja anatenda dhambi, wanapigwa Israeli nzima. Mtu mmoja anapigwa, familia wanauawa wote. Hilo ni agano la kale. Ngoja nikwambie, mkileta uchafu ndani ya madhabahu, atapigwa mchungaji, watapigwa wazee wa kanisa, kanisa litapigwa, na utaona na shetani na wachawi watakuja kanisani, watawaloga. Lazima madhabahu iwe takatifu katika jina la Yesu. Nasema madhabahu lazima iwe takatifu. Na nyewe waimbaji pamoja na mlioko madhabahuni huku, tusaidie madhabahu iwe takatifu. Msituletee miungu ya kigeni ndani ya madhabahu Bwana. Msilete tabia za kigeni, msilete miungu ya kigeni, msilete tabia za madhabahu nyingine mkazileta kwenye madhabahu hii. Hata uimbaji wenu na uchezaji wenu lazima umfananie Mungu aliye mtakatifu. Jamani, amina. Yumkini haukuwa ibada ya kwanza, nikuambie wewe mwimbaji, usituletee mavazi ya kikahaba ndani ya madhabahu. Tunataka mavazi yenye heshima. Hatuhitaji kuja kuangalia miguu yako wala vimini vyako ndani ya madhabahu. Usituonyeshe skin tight ndani ya madhabahu, hatutaki. Tunataka tumuone Mungu aliye hai. Usituonyeshe hayo mambo, hatujaja kuangalia. Tumekuja kumwabudu Mungu aliye hai. Madhabahuni ni nyumba, ni mahali pa kuabudiwa. Tukiinua mikono yetu namna hii tunamwona Mungu, na sio tunaona miguu yako, sio tunaona kifua chako kimekaa wazi. Hapana. Na ndio maana agano la kale, ndiyo maana walipewa majoho wavae.